Mwana Dream Famania. Tumefika hapa mtaani kama kawaida na tupo kwenye kijiwe cha kwa Mchaga Home of Sports, na tumekuja hapa mara baada ya mechi ya Yanga kuisha, mechi ya Simba kuisha, na hapa niko na mashabiki wa timu mbalimbali na tunaweza kupiga story wameioneje mechi. Niko na mzee wangu hapa, mzee wangu, heshima yako.
Marhaba.
Naona furaha imetarada.
Yaani roho ni nyeupe. 100% ushindi.
Kwa nini sasa?
Mechi sita hakuna goli hata moja ambalo limeingia kwenye nyavu za Yanga.
Mechi sita.
Mechi sita.
Wewe unadhani kwa nini?
Ni ubora wa timu. Kwa sasa hivi Tanzania hauwezi kulinganisha na timu nyingine yote. Ina ubora wa kutosha. Yaani ukiingiza kitu unatoa kitu. Ukiingiza kitu unatoa kitu. Sasa sielewi wapinzani watakuwa wanapiga kelele tu kwamba oh tumeonewa, oh tunataka kuhama twende ligi ya Burundi. Waende tu. Sisi tunawapa uhuru, waende tu wakazungumze huko.
Waende.
Waende tu. Maka wanatukimbia. Tumewazoea, wao wanatukimbia. Walishakimbia dakika 45 na tuliwaacha. Walikimbia dakika 45. Historia yao wanayo. Sasa kwa sasa hivi hatuna mpinzani.
Umetuambia Sunderland ilikuwa?
Walikuwa wasichana. Ndio mwanzo wa ile timu.
Mtueleweshe ilivyo kabisa.
Fungua kwenye
Kuna watoto 2000 hapa wajua hata Sunderland unaosema ni nini?
yani Sunderland timu ile mwanzo kabisa Mwarabu anaianzisha Sunderland. Ilikuwa timu ya wasichana. Ukitaka kuhakikisha hilo Google, alafu utapata majibu. Utapata maeneo utaelewa.
Kwa Sunderland ndo Simba sasa hivi.
Unauliza majibu? Usiulize majibu.
Okay. Wewe mwanangu timu gani wewe?
Baba, mimi ni ubaya ubwela.
Mbona kama huna furaha hivi?
Sina furaha kwa sababu sijategemea matokeo ya timu ya Yanga leo.
Matokeo ya Simba ya leo?
Matokeo ya Simba ya leo, cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu yale matokeo of course sikuyatarajia kutokana na kwamba Mbangula baba ni kidogo nilikuwa na wasiwasi naye, lakini kwa bahati nzuri Fondo kafanya yake. Ila tu kidogo nilikuwa nataka nimjibu mzee hapa. Sisi bwana, masuala ya Waarabu si kuhusu nini sijui nini hayatuhusu. Sisi tunachojua ni nini, tunamjua ni mnyama. Ushaona?
Mnyama ambaye anakula nyasi sasa hivi.
So nyasi baba. Kwa sababu hata anavyoongelea mechi sita sijui nini, amescore ni mechi 5. Ushaona? Ni mechi 5.
Mechi sita amesema.
Ile mechi ya ubaya ubwela ile, na kwani nyie ile ni msemo ambao kidogo natakiwa mpaka ule ufanye nini? Sisi tunasema ubaya ubwela. Ushaona ile mechi baba hawaja score. Ushaona? Ile mechi hawaja score.
Ya mzee amesema mechi sita ambazo hamna ambaye ameingia nyavuni kwa mwananchi.
Hata wao hawajaingia nyavuni kwetu, ni sisi baba tuliingia nyavuni kwetu. Ushaona? Ni sisi tuliingia nyavuni kwetu kutokana na kwamba nini? Ni ubaya ubwela. Tunaweza tukafunga popote. Tukiamua tufunge kwetu kule, yani fresh, hatuna noma. Lakini sasa fikiria watu wana ledi wale, ushaona, JKT. Wana ledi wakamtoa mzee Boko. Ushaona, nao wale viongozi kidogo mimi na wasiwasi nao.
Hapo kuna ubaya.
Wanamtoaje mzee pale?
Kuna ubaya.
Yule mzee ndio injini yetu pale. Wanamtoa kichuya akanywa na upala mwamba. Ushaona? Kwa ajili ya kupambania timu wanawatoa ili tu wenzetu washinde hata angalau hata goli zile walizozizoea. Bado akashindwa 2. Baba nimbetia mimi kipindi cha pili kile kinaanza.
Ulimbetia Yanga?
Nimbetia.
Kwa amekuchoma.
Hapa na goli hata 4 5. Ushaona? Kumbe ndio hivyo baba, si wenyewe tukujua.
Kwa hiyo imekuumiza sana Yanga kushinda goli 2 badala ya goli 5.
Nimeumia kwa sababu gani? Ubaya ubwela hatukujua kwamba watu washakuwa wabovu. Ushaona? Ndio maana tunakutana nao sisi.
Kwanza kwa Yanga kushinda goli 2 ni ubovu.
Ni ubovu.
Unakili wazi.
Ni ubovu, ni ubovu kwa sababu Yanga tulomtegemea sisi tulijua kwamba ataendeleza ule ubora wake. Na ndio maana sisi wakati tunacheza naye baba, wakati tunacheza naye yule ushaona, sisi tulimheshimu kwamba huyu mwamba ni bora, ushaona, na ndio maana tukaona sasa huyu anatakiwa naye kwa target.
Nimeulizwa hapo.
Ila saizi tukutana naye huyu tunabatua.
Mnambatua Yanga?
Ameona sisi ki? Nafasi ngapi pale? Yule Hamisa Mobetto ashammaliza. Sisi tukawa tunamuogopa kwa kumheshimu. Ushaona, kumbe kwisha kabisa. Kwa hiyo baba saizi amebaki tu mmoja.
Kwisha habari yake.
Ambaye ndio mzee Mwamba Lusaka.
Nani?
Kidogo yule
Si mlisemaga amezeeka lakini.
Anajichanganya. Yule kwa amezeeka lakini sasa unajua kile ni kama Erasto Nyoni, kisu cha buchani kile baba, kinazeka na makali yake. Ushaona? Ndio msao unapokuja kuanzia. Kwa hiyo yani Yanga hapana baba.
Goli gani la Yanga ambalo limekuumiza sana leo?
Goli ambalo limeniumiza la Mwamba Lusaka. Yule ashazeka. Sasa anaposcore ananikwaza. Nitakiwa tuendelee kumpigia kelele huko kwamba ashazeka. Shaona anavyozidi kuscore vile mimi lazima niumie.
Mna kosa la kusema.
Of course tunakosa la kusema, lakini tunasema bado. Ahmed Ally akasemaje? Tukae kimya, tukili tu, tukubali yote. Ila tu tunasubiri round inayofuata.
Nakubali yote.
Tukubali yote tu.
Tukubali basi kwamba tumekubali yote.
Usikazie sasa. Usikazie. Usikazie. Tumekubali.
Shabiki mwingine hapa bana zungumza, karibu hapa mzee wangu. Wewe shabiki wa Simba?
Hapana, mimi mwananchi.
Mwananchi umevaa nyekundu?
Sasa hii ni nguo, kwani unaona kuna ubaya ubaya la Simba?
Sema kuna maneno ya kijani hapa.
Hii South Park.
Noma sana, umeonaje mechi ya leo?
Mechi ilikuwa nzuri, lakini Yanga kana kama mechi ile walitumia nguvu sana mechi ile ya kwanza. Kwa hiyo game ya leo nguvu kidogo ilikuwa imepungua.
Mechi ya Simba na Yanga.
Kwa wametumia nguvu zaidi kuliko kwa hiyo game ya leo kama ilikuwa fatiki.
Inaonekana Simba waliwatesa sana kwenye mechi iliyopita.
Sasa unajua ile game ni ngumu kutana watu ambao wana experience kuliko hii game. Kwa hiyo hata hii game wakacheza kama wamechoka kwa sababu walitumia nguvu kubwa kwenye ile mechi kutafuta matokeo. Kwa hiyo game ya leo inakuwa
Kwa unakili wazi maneno ya shabiki wa Simba kwamba kwa Yanga kushinda goli 2 bado sana.
Hapana, game ya kwanza kwa wamechoka, kwa wametumia nguvu kubwa. Kwa hiyo game ya leo nguvu imepungua kidogo, lakini sio kwamba Yanga ni bado, hapana.
Ulikuwa unatarajia goli gani ngapi pale?
Mimi kwa ushindi tu ndio muhimu, pointi 3.
Na hilo ulikuwa ni uhakika kwenu.
Swala la uhakika. Swala la kabisa.
Goli gani ambayo umelipenda au kitu gani ambacho umekipenda leo kwenye mchezo wa Young Africans?
Goli la Chama. Endelea kuwaumiza tu.
Na moment ambayo umeipenda kwenye mechi ya leo?
Ya kipa kudakia nje. Na kupewa nyekundu.
Okay, wote nakwambia mashabiki wa Simba msimu huu hapa.
Ni tabu ipo pale pale.
Hawa ni washikaji kutokea mtaani ambao wanacheki game kwenye vibanda umiza na walikuwa wanazungumza ya kwao ya moyoni. Endelea kuifuatilia Dream Media ili endelee kupata updates zingine nyingi nyingi na kupitisha kila chocho ya mtaa, the baddest one top in town.